Oh yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa HabariKwanza, ambapo kila siku unajipatia information lakini pia unapata updates mbalimbali kupitia YouTube channel yetu ya HabariKwanza. Nikusihi kama vile subscribe YouTube channel yetu ya HabariKwanza, fanya hivyo sasa ili mtu akwanza kujipatia information pindi tu tunapozi upload kwenye YouTube channel yetu. Na mpenzi mtazamaji, leo niko na habari ambayo inatokea huko Rombo, ambapo viongozi wa dini wilayani humo Rombo mkoani Kilimanjaro wamelaani vibaya mauaji kikatili ambayo yanaendelea wilayani humo, ikiwemo watu kuchinjwa na wengine kupigwa hadi kufa. Akitoa mahubiri hayo Jumapili ya tarehe 17 Februari 2019 katika parokia ya Useri, paroko ya kanisa hilo, Padri Emmanuel Limo amesema kwamba ipo haja ya serikali kutumia nguvu za ziada kupambana na matukio yanayotokea wilayani humo ambako watu wanauliwa bila hata hatia. Lakini katika misa ibada ya kwanza ambayo imeongozwa na padri huyo, amesema kwamba tukio hilo lilijitokeza Februari 11 katika kijiji cha Seroma na kuuawa kwa mwanamke mmoja aitwaye Adelaide Onesmo, ambaye tukio hilo lilikuwa la kinyama na halipaswi kufungiwa macho katika jamii. Alinukuliwa akisema maneno. Lakini pia amesema wananchi katika wilaya hiyo wameendelea kuchukua sheria mkononi kwa kutekeleza mauaji, huku ubakaji na ulawiti ukiendelea kwa kushamiri wilayani humo. Lakini pia alinukuliwa akisema kwamba haya mauaji yanayofanywa katika tarafa hii ya Useri pamoja na sehemu nyingine, hakika hizi damu za watu zinazomwagika zitawalilia watu wa Useri. Amenukuliwa akisema maneno hayo paroko huyo. Lakini pia Adelaide aliuawa Februari 11, 2019 na wanawake wenzake wanaodaiwa kuwa walikuwa sita kwa madai kuwa mwanaye wa kiume anayesoma darasa la 6 shule ya msingi Kiraro aliiba chakula cha nyumba ya jirani na kukila baada ya kupata njaa kwa muda mrefu. Lakini pia mwili wa mwanamke huyo umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti katika hospitali ya Karume wilayani humo. Mpenzi mtazamaji wa HabariKwanza, tumeona kwamba matukio haya ya mauaji ya kikatili yametoka katika mkoa wa Njombe na alikuwa ameshamiri kweli, lakini sasa tunaona amehamia Rombo. Mpenzi mtazamaji wa HabariKwanza, dondosha komenti yako kwamba nini hasa kusudi la hawa watu ambao tumeona wakiwa wanaua watu kikatili, lakini pia wengine wanapigwa na kubakwa hadi kufa. Dondosha komenti yako kwenye ukurasa wetu wa HabariKwanza. Lakini pia mpenzi mtazamaji, usisite kusubscribe, kulike na kushare video hii na ndugu jamaa na rafiki yako. Lakini pia usisahau kumsisitizia kwamba abonyeze kidude cha kikengele, lakini pia asubscribe YouTube channel ya HabariKwanza. Ulikuwa nami Peter Sawe kutoka HabariKwanza 2019. Sisi tunaamini kwamba huu ni mwaka wetu wa mafanikio. Bye bye.